Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani wote mpo ndani eh? Naam, baada ya kutoka hapa katika Jabal Gharu Thawr, sasa hivi tunaelekea Arafa. Tunaelekea wapi? Arafa, ambapo huko insha Allahu Jumamosi hiyo inayokuja ya tarehe 15 wote tutatakiwa tuwe hapo katika viwanja vya Arafa, viwanja ambavyo shekhe atazungumza pale. Ukiondoka ukiwa na madhambi, basi sijui tukwambie nini, manake pale ndio tunasamehewa dhambi zetu zote tulizomkosea Allah na wale waliokoseana wakataka msamaha pale. Maana pale unaondoka ukiwa ni msamehewa dhambi zetu zote, na mpaka Mtume akasema kwamba atakayeondoka Arafa alafu ana mashaka mashaka, nimesamehewa ama sijasamehewa, basi huyo anapata dhambi nyingine. Tumeelewana? Kwa hiyo sasa hivi tunaenda hapo katika Arafa, waona napo tutaelekezana, lakini pia tunakuombeni msitumie sana muda wa jua kali pale tutakapowezeshwa, alafu tunarudi kwenye basi tunaelekea maeneo mengine, ila kuna maeneo insha Allahu tutaelekezana ndani ya gari, Muzdalifa, Mina, tutaelekezana tukiwa ndani ya gari, haturuhusiwi kushuka.
Wadi Muhassir.
Wadi Muhassiri tutaonyeshana tukiwa ndani ya gari, haturuhusiwi kushuka, ila Arafa tutashuka. Na Ghari Hira pale Mtume alipoteremshiwa Qur'ani mwanzo alipokuwa anakaa pale anafanya ibada, tutashuka, tutaelekezana. Lakini sasa hivi tunaelekezana kuhusiana na Arafa. Ni nini Arafa na vipi, kuna tukio gani hilo, inshallah shekhe atalisimamia biidhnillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Arafa au Arafat ni eneo la ardhi kama zilivyo sehemu nyingine za nchi hii, eneo la ukame na kadha na kadha na kadha, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ana khiari na maamuzi yake. Anaweza kuchagua eneo wewe unaliona la ukame, halina rutuba wala nini, akaamua kwamba hapa pana hadhi fulani. Na miongoni mwa maeneo yaliyopewa hadhi ni eneo la Arafa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sisi ambao tunatekeleza ibada ya hija, ni lazima kwetu na sio khiari kuwepo katika viwanja vya eneo hilo linaloitwa Arafa. Na siku ya kuwa hapo sisi ni siku ya mwezi 9 mfungo 3. Maswala mfungo mwezi 9 huo ni wa hapa wa kule, ubishi huo uishe Tanzania. Kwa sababu ukibisha ukisema hata kwa sisi bwana bado mwezi 8, maana yake umeshindwa kufanya hii ibada. Tunawashauri hata wale wenye dasturi na ulemavu wa kubishana bishana, sisi tukubali hiyo siku inayotajwa kuwa ndiyo mwezi 9 ndio inaitwa Yaum Arafa. Na siku hiyo tunapaswa wote tuwe eneo hilo kuanzia baada ya adhuhuri na kuendelea mpaka linazama jua. Sasa kama unadhania, manake wapo watu aina hiyo duniani, kama unadhania pengine hata mwezi 9 bado ni hawa tu tabia yao mbaya, hiyo dhambi ya kudhani itakuwa ni yako na dhambi ya kukupotosha itakuwa ni yao wao. Dhambi ya wewe kuwadhania hivyo utabeba wewe, na kama kweli wamekupotosha, dhambi ya kupotoshwa itakuwa yao wao. Na uhalisia tunauona hata sisi wabishi kutoka Afrika Mashariki twenye tabia ya kubishana bishana kitarehe, leo mwezi 8 sio, leo mwezi 8 kwa 9, leo mwezi 7 kwa 8. Tumeshuhudia viongozi wetu wa dini wote, haijalishi siji wa BAKWATA, siji wa Baraza Kuu, siji wa Kadiria, wa Shadhilia, wa Nakshabandia, wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Alhamdulillah, hiyo siku inayotajwa na hawa wenyeji kwamba leo ndio mwezi 9, tunakutana wote pale na kama mtakavyoona. Sasa mwezi 9 kuwa pale ni nguzo katika nguzo za hija, bali ni katika nguzo kuu sana, kiasi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alhajju Arafa, Hija hasa kile kilele chake ni Arafa, na baada ya hapo Allah anataja fa idha afadhtum min arafatin fadhkuru llaha inda almash'ari alharam. Likichwa jua magharibi, tutatoweka au tutaondoka hapo kutoka Arafat kwenda viwanja vingine vya Muzdalifa, tukio ambalo ndio limeashiriwa kwenye aya niliyosoma punde. Allah anasema fa idha afadhtum, mtapomiminika. Faidhan ni mmiminiko wa mafuriko. Siku ile watu wanapotoka Arafat kwenda kule, kama kimiminika fulani kina mimino kutokana na wingi wao, ule muonekano wao. Sasa Allah anasema mtapomiminika kutoka hapo Arafat, viwanja vya Arafa, fadhkurullaha, nendeni mkakae tena mkimdhukuru Mwenyezi Mungu kwa kuswali magharibi na isha kwa pamoja. Wapi? Inda al-mash'ari al-haram, kwenye eneo linaitwa Mash'ari al-Haram. Unaposoma katika Qur'ani neno Mash'ari al-Haram, ujue ni mahala panaitwa Muzdalifa, jina lake ndio hilo. Sasa kikubwa cha kutambua, mwezi 9 ukiwa pale, kazi kubwa wewe ni kutadhalali kwa Mwenyezi Mungu, ni kumlilia Mwenyezi Mungu, ni kumuomba Mwenyezi Mungu, kutangaza toba yako kwa Mwenyezi Mungu, kuomba msamaha, kuomba dua za ufanishi katika mambo yako, familia yako, kazi zako, nchi yako, mambo yako yote. Kwa nini? Kwa sababu ni eneo ambalo dua inakubaliwa, eneo ambalo Allah mwenyewe kamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie kwamba watu wote wanaohudhuria pale kwenye kisimamo cha Arafa anawasamehi, haangalii ukubwa wa dhambi za mtu. Kama alivyoashiria Sheikh Juma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu mwenye dhambi nyingi sana siku hiyo ni yule ambaye anatilia mashaka kusamehewa. Hivi kweli mimi nimesamehewa jamani? Yule anayetilia mashaka ndiyo ashaddu nnasi jurman, ni mtu mwenye jarima nyingi sana kupindukia. Kwa hivyo siku ile itumike vizuri, tutumie masiku yetu vizuri kabisa, kwa sababu ni siku ya kusamehewa, siku ya kukumbuka mtu mabaya yake akayahudhurisha kwa Allah na akamuomba amsamehi. Bali ni vyema kwa siku ile kusameheana hata sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa yule ambaye anaamini alimkosea mwenziwe. Kama anakumbuka wa nyumbani, akiweza kupigia hata simu, ndugu yangu, na kuomba unisamehe, leo tuko siku si ya hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu kwa uadilifu wake, kama una mazagazaga umemkosea mja, atakusamehe yale yote kati yako wewe na yeye, lakini haya ya mja wake atakuacheni wawili yenu mpaka mtapomalizana. Kwa hiyo usijiwekee vikwazo, bali tunakushauri tokea sasa, kama huko nyumbani kwetu au popote pale unajua kabisa kwamba kuna fulani huyu hatuko vizuri, hata kama ndio yeye aliyekukosea, ila tu si mstaarabu, si mnyenyekevu, hapendi kujishusha, basi tunakushauri jishushe wewe, kwa sababu kanuni ya kuomba dua na kutubu, tunazo riwaya zinasema watu wawili waliokosana wanabaki hivyo hivyo, Allah hutangaza misamaha, kisha anasema lakini kuna fulani na fulani wananongwa. Anasema Allah, da'huma, hawa wawili acha kufuta makosa yao, hata yastaliha, mpaka watengeneze jambo lao. Malaika ndio kazi yao, futa faili hiyo, futa hilo, futa kosa hilo la mja, ondoa ondoa hiyo, hata kumbukumbu usiweke. Anasema lakini yule na yule hawaelewani kwa namna tulivyoandika. Anasema hao hawajaelewana, basi acha. Sasa usisababishe kutosamehewa kwa sababu umekosana na mtu. Na siku zote neno sulhu linamaanisha mmoja wa wawili hawa akubali kujishusha kwa maslahi mapana ya kusamehewa. Kwa hivyo tutumie muda, sisi tumekuja huku kama mnavyoona ardhi yetu bado ni nzuri kimuono, majani ya kijani huku hakuna. Tulichofuata hapa ni kusamehewa na Allah. Tulichofuata huku ni kuona chimbuko la Uislamu wetu aliyopokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuona mji alikozaliwa, alikokulia, alihama vipi, alipambana vipi, mambo yalienda vipi.
Tuwe sisi ni Waislamu wa kujua, sio wa kusikia sikia. Sasa hiyo faida usiipoteze. Muda huu upo huku, elewana na unaoelewana nao, watu ambao unanongwa nao, ili ikifika hiyo mwezi 9 uwe na uhakika kwamba mimi ninasamehewa wote wote, sio eneo fulani linabaki likiwa haliko vizuri. Hiyo kwa kweli ndio Arafa. Na mengi anasema kwa nini imeitwa Arafa, siji Adam na Hawa walivyopoteana walitambuana hapo, ndio maana walipata maarifa ya kujuana hapo. Hivyo sisi wala sio dili kwetu, dili kwetu kwamba ni siku ya kusamehewa. Lakini ndio mahala ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilimshukia aya miongoni mwa aya za mwisho mwisho za mambo ya kisheria, ile aya unayoisoma alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Wanavyuoni wote wa ilmu ya Qur'an na tafsiri wanasema ni katika aya ambazo zimeshuka katika mazingira ya Mtume akiwa Arafa, na kwamba Mtume Mwenyezi Mungu kutoka aya hii hapa kuchukua zaidi ya siku 82 alitoweka ulimwenguni. Kwa hivyo ni katika aya za mwisho mwisho, na kuwa za mwisho mwisho maana yake hakukuja aya nyingine za kufuta hili la kuwa dini imekamilika. Ndio maana unapozua mambo katika dini unaudhi kweli kweli, kwa sababu una review sheria ya Mwenyezi Mungu wakati hatua za mwisho zilikuwa ni hizi. Sasa hivyo vitu ni muhimu sana kuvijua watu. Madam tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kufika huku, lazima tuvijue. Lakini Allah Allah, tumeona watu huenda katika vilele vya milima kuparamia juu kule, kupanda juu, wakidhania ni jambo lina wingi wa thawabu. Ukweli ulivyo, kama swala la kiutalii, umepata wasaa ukaona upande kule na afya inakuruhusu, ni jambo tu la kibinadamu, lakini halikuongezei kitu. Yani kwa mfano tujalie katika mahujaji sisi kuna mwenzetu kapanda kwenye kilele cha mlima ule Ghari Thaur au sijui mlima gani, hawezi kusema mimi mwenzenu nimewazidi kidogo wale. Huna ulichotuzidi, huna ulichotuzidi hata thawabu moja, bali ukiumia utapata na dhambi kidogo ya kujiumiza. Sasa kwa hiyo hukatazwi, lakini usije ukafikiria kuna kitu cha ziada kitakachoongezeka kwa namna ya kupanda. Ila upande wa utalii, naam, utakuwa umetuzidi kidogo, kwa sababu umeliona mwenyewe kwa macho yako. Haikatazwi. Kama unao wasaa ukikaa Maka pale ziara ziara ziara, unauliza tu min aina ila aina, atakwambia min jabali Thaur ila kadha, unamlipa pale, mna share pick up au nini, anakuzungusheni yule bedui, hapa ndio kadha, hapa kadha, pengine mnaachiwa hizo dakika za kupanda unakotaka. Ila tunasema halihusiani na hija wala si tendo la dini kiujumla wake, ni tendo binafsi ambalo ukiweza fanya, huwezi basi, wala usijutie. Nafikiri ni hayo. Pale Arafat kuna mlima ule wanaita Jabali Arrahma, kileleni kule kuparamia watu. Wengine wanasema kabla hujafika kileleni, hapa mwanzo mwa mlima, Mtume wa Mwenyezi Mungu alipokuwa akihutubia watu alipanda kama jukwaa. Ni mtu huyo mmoja alipanda kama jukwaa. Sasa haiwezekani eneo lile, hata kama ingekuwa sunna kupanda siku ya Arafa tofauti na siku nyingine. Siku nyingine hivi sisi tuko Maka, wengine pengine wako Tanzania ndo wanakuja, wengine pengine wako mipakani ndo wanakuja, lakini siku ya Arafa wote wanatakiwa wawe sehemu moja. Kama utaambiwa hija mwaka huu wamehiji watu milioni 5, basi milioni 5 wote watakuwepo. Hivi inaingia akilini mahali eneo dogo alipokanyaga mtu mmoja, watu milioni 5 mfanye bidii ya kukanyaga? Haiwezekani. Na ndio maana mwenyewe aliwaambia wakati ule, amesema waqaftu hahuna, hii Arafa mimi mnaniona nimesimama hapa, lakini wal arafatu kulluha mawqif, na eneo lote hili la Arafa linafaa kusimama. Sio mtu ariski maisha yake kutafuta eneo gani hasa mnaambia alisimama ndio pale. Sasa watu wanaamini eneo la mlima huwa wanapanda juu, wengine wanaporomoka wanavunjika mbavu, wengine wanajifia. Sasa hao wanajifia wanaandikwa kwamba wamejiua kwa sababu hawakutakiwa na sheria kwenda juu kupanda, na tutawaona. Sasa tunawatahadharisha ndugu zetu Waislamu, mahujaji wetu, kwamba kupanda maeneo yale si sehemu ya hija na wala si sehemu ya ibada. Usilazimishe Kuhatarisha usalama wako kwa kulazimisha kupanda kule juu. Kinachotakiwa ni kusimama Arafa, na maana ya kusimama ni kuwepo Arafa. Ukiwepo Arafa,
Namira ile kwanza.
Masjid Namira ile pale.
ule Masjidi Namira, msikiti ule uko maeneo ya nani?
Lisa. Namira kindamu.
Tunakaribia kumbe.
Ummul Qura ile.
Hii ni Ummul Qura.
Ummul Qura.
Chuo kikuu cha Maka.
Ile pale.
Ule ndio msikiti wake
Ule ni msikiti wa chuoni pale.
wa chuoni.
Hapa ndio chuo kikuu cha Ummul Qura Maka.
Tunaposema Ummul Qura ndio chuo alichograduate Sheikh Lemile.
Kiko karibu sana na Mash'ar al-Haram, Arafa na Muzdalifa.
Hii ndio Ummul Qura, ni jina la chuo.
Sheikh Lemile mwaka gani?
Nafikiri ilikuwa 80 na yeye alifanya kabla yangu, mimi 84, yeye ilikuwa nafikiri 82 au na 3, kitu kama hivyo.
Naam, tuendelee.
Kwa hiyo tunachosema ni muhimu kujali hayo, lakini pia usisimame mahali pote, kwa sababu kuna mipaka wanaijua wenyeji kwamba hapa uko ndani ya Arafa, hapa uko nje ya Arafa. Na katika watu watapofurika, atukumbushe Wadi Muhassir. Watu watapofurika kwa kweli tunajumuika kiasi kwamba huwezi kujua Arafa inaishia wapi, ila mahema alimoandaliwa ni ndani ya Arafa. Sasa ukifuata mkumbo, inawezekana ukashinda eneo mnadhikiri na watu fulani nje ya Arafa mpaka jua linazama, tunaondoka, we hukusimama Arafa, uko nje ya zile, uko nje ya mipaka. Sasa ni vyema kujali maeneo ambayo wenyeji wanatuambia hapa kadha, hapa kadha. Jingine nafikiri jingine hakuna. Tulikuwa tunazungumzia tu kusimama Arafa, si maana yake kuwa wima, ni kuwepo viwanja vya Arafa. Umejilaza ubavu, umelala chali, umesimama, umechuchumaa, kulingana na namna unavyoweza kujisikia vizuri kwa mujibu wa afya yako. Hiyo ndio kusimama Arafa. Ndani ya hema unakaa kidogo, unatoka nje kidogo, unapasha moto mwili. Lakini ukiona joto linakushambulia vibaya, unaingia ndani kujihifadhi. Wataalamu wa afya wanapiga kelele sana juu ya hayo haji, kwamba joto ni la juu sana, usihatarishe afya yako na usalama wako. Mwingine anadhani akikaa juani sana kupita kiasi thawabu zake zitakuwa nyingi. Hapana, nyingi ukifanya vile inavyotakiwa, nyingi ukifanya kama alivyoelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hazitazidi thawabu kwa sababu wewe umejitesa sana. Kujitesa sana kutakufanya zipungue thawabu zako. Nafikiri haya yanatosha, au ulikuwa na lolote? Naam, amenikumbusha hapa mwanahabari wangu kwamba kuhusu kuomba, tunapotaja kuomba sio lazima iwe lugha ya Kiarabu. Allah ameumba watu wa makabila yote na lugha zao zote. Lugha yoyote utakayoomba ambao una uhakika nini naomba, hiyo itumie ili uweze kujua ulichokiomba. Labda kwenye lugha, yani kwenye dua ambazo zenyewe ni Qur'ani, hatuwezi kusema uzungumze Rabbana atina fi dunia hasana kihausa, labda useme maneno yako, lakini ukiamua kuitumia dua hiyo uisome kama ilivyofundishwa, kama Qur'ani ilivyofundishwa, kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini maeneo mengine omba kwa namna unayojisikia. Na utaratibu wetu huwa tunaomba kwa pamoja kwa muda kidogo, tukiamini kuna mambo yanatuhusu sote. Tunapomwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, jalia nchi yetu iwe salama, iwe na amani, jalia wale uliowapa majukumu ya kuongoza wawe watu wenye uadilifu, wenye insafu, wenye hivi na vile. Kuanzia bango hilo la njano unaoliona hapo ndio tunaanza Arafa kutoka usawa huo wa hicho kibao cha njano. Sasa watu watafurika mpaka nyuma ya hicho, ukikaa nyuma hapo hukukaa Arafa. Tupo sasa katika eneo la Arafa kuanzia usawa ule. Ukiwa nje ya pale hujawa Arafa. Umeona shida hiyo? Kwa hiyo tuombe sana.
Kwa lugha zetu tunazozijua, na hasa ule muda ambao tutasema jama, sasa kila mtu ajililie mwenyewe. Sasa kila mtu ataomba kwa anavyojisikia, Kiswahili, lugha ya kabila lake, ili mradi tu kwa namna ambayo atakuwa anaweza kujieleza vizuri, na wala usikae tu kimya, mimi bwana Mungu mwenyewe anajua shida yangu.
Wa alaikum salam.
Allah ameagiza watu kuomba huku akijua kila mtu shida yake naijua. Mwenyezi Mungu ni sifa yake, ya'lamu sirra wa akhfa, ya'lamu kha'inata al-a'yuni wa ma tukhfi sudur.
Kama unaenda unapita hiyo street ambayo iko haramu pale, hiyo unaipita moja kwa moja, hiyo ndio unaenda hotelini, haiko mbali sana.
Lakini kaagiza omba. Tena wakati mwingine anakupa namna nzuri ya kutawasal. Ukitaka kuomba jina kwa kutawasal, tawassul nzuri ni majina 99 ya Mwenyezi Mungu, ndio tawassul nzuri kuliko zote.
Sio makarimu, hii inaitwa Baitul sio makarimu. Naam, ndio imeandikwa hivyo.
Si tumeelewana? Ndio namna nzuri ya kutawasal. Ukitaka ufanye tawassul nzuri ni ile ya majina ya Mwenyezi Mungu 99, kwa sababu Mungu mwenyewe amesema walillahi alasmaul husna, Allah ni yake yeye majina mazuri yenye hadhi, fad'uuhu, basi nyinyi waja hebu muombeni Mwenyezi Mungu biha, kwa kutumia majina hayo.
Haramu hapo ndio unapandisha Kasrul Malki kwako. Unapita hiyo kufuri hapo mbele, unaenda moja kwa moja. Kuna sehemu unapita hapo, kuna miti miti hapo.
Sema ya Qaharu, wewe mwenye nguvu, na kuomba kwa nguvu zako nipe kadha na kadha, ya Razaku nipe hivi.
Hoteli yetu miti hapo.
99 unalia nayo yale. Usithubutu kwa siku hiyo kutawasali kwa majina ya viumbe wenzetu, usithubutu. Mtu anaweza kuchukua kitabu kile kimeorodhesha wapambanaji wa Badri wale, mtu akawa anakisoma na majina ya watu mle, watu watukufu, watu wenye heshima, lakini pamoja na heshima yao mbele ya Mwenyezi Mungu hawana nafasi.
Location ya
Kama unafanyaga, subiri mazingira mengine, lakini kwa mazingira haya nyeti tunakushauri usipoteze fursa. Manaqib al-awliya, vyovyote vile unavyoamini, adhkari zako za kitarika nini utazitumia kwa muda ujao, lakini kwa pale fanya vile ambavyo vimeelekezwa. Na dhikri kubwa pale, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, au lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu. Hii Mtume wa Mwenyezi Mungu asema neno bora la dhikri niliyopata kulisema mimi na ambalo wamesema mitume wengine kabla yangu ni neno hili. Aina ya dhikri ni hiyo, tia vionjo, mara kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara umesoma Qur'ani, mara umejiombea, mara umewaombea, mpaka linazama jua. Ukizidiwa na usingizi lala kidogo, manake ikiwa wakati umeshasinzia kama mlevi, ukisoma hata maneno ya Mungu pengine unaweza ukapindapinda, badala ya kujiombea kheri ukajiombea shari. Ndio ile anasema Mwenyezi Mungu, wayad'u al-insanu bisharri. Wakati mwingine mwanadamu anaweza akajiombea shari kwa kasi, duaahu bil khairi, kama vile anavyojiombea kheri, yeye anaweza akajiombea shari. Ushazidiwa hivi, badala warzuqna nadhara ila wajhika alkarim, Mwenyezi Mungu turuzuku kukuona wewe utukufu wako wewe, za warzuqna nadhara, tunakuomba Mwenyezi Mungu uturuzuku kukuona, ila wajhika alkarim, ila kukuona mwenyewe hatutaki. Sasa hiyo au wakati mwingine unafanya hata matusi yamo, watu wanatukana kwa Kiarabu mle. Sisi tunapata kujua Kiarabu tunajua hapa Mungu katukanwa, lakini tena hawafumbie macho tu kwa sababu hawajui kitu. Mtu anasema Allahumma afina waltubina wahfidhna walmuslimin, iko sawa. Allahumma kfina wa iyahum sharra masaib ad-dunya wad-din, iko sawa. Allahumma ajil bifarjika alaina, ukisema farjika umetukana. Allahumma ajil bifarajika, faraja ni kuondokana matatizo, lakini farji mueradhi ni tupu ya kike. Sasa unamwomba Mungu akupe utupu wake, maana yake ni itakuwa umetukana. Akusamehe tu kwa ujinga wako, lakini huo ndio ukweli. Ukisema Allahumma ajil, harakisha, farjika, tusi. Sema Allahumma ajil bifarajika, faraji.
Haya mahema naona meupe ndio tutakapokuwepo haya.
Ananikumbusha haya mahema mnayoona kulia na kushoto, ndio mahema ambayo Allah akipenda tutakuja kuketi hapa hiyo siku ya Arafa. Kushoto na kulia, ni unaona mahema haya ndani ya maeneo ya Arafa ndio tutakayo kuja kuyatumia. Mashallah yana ya condition na kila kitu yako vizuri. Kimsingi jamani, hiyo ndiyo hali, na wala usione Sisi tumesikia ziara, tumedhani sio ziara kama vile uwanja wa maonyesho ya biashara tunakwenda angalia makanzu manini. Tumekuja kuangalia maeneo ambayo tutakuja, kwa sababu hiyo siku utaona humu weupe wa watu tu, wala mtu akikwambia kile ndio nini umuelewi. Sasa tumeona ni kutumia fursa tukayaona na tukayajua, na utajua kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu kumbe alipambana kikweli kweli mpaka huku kote. Huo ndio muhtasari wa haya, na kama kuna mengine Sheikh Juma anaweza akatanabahisha, wallahu aalam.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumeshuka sasa ndani ya basi tunaelekea katika viwanja hivi vya Arafa, hasa tunakusudia eneo ambalo Jabalur Rahma linapatikana, na ni kazi ambayo taasisi ya iTravel Hajj and Umrah inafanya kwa mahujaji wake ili kuhakikishia kwamba wanafanya ziara pia ya kiibada na kujua maeneo mbalimbali na matukio mbalimbali ambayo yanahusu dini hii ya Kiislamu kabla ya siku na tarehe yenyewe kabisa ya kutimiza jambo hilo la kusimama katika viwanja Arafa. Leo ni tarehe 7 mwezi huu wa 6 ambapo msafara umeanza mapema leo kwa ajili ya kuzunguka maeneo yote, lakini pamoja na hayo nitakupa fursa basi ya kuzungumza na baadhi ya watu ambao huenda wengine unawafahamu, wengine huwafahamu, ili mambo yaweze kwenda sawa sawa. Na mtazamaji, basi kama nilivyokueleza awali kwamba tumehudhuria katika viwanja vya Arafa na sasa tunakwenda kuangalia walau kwa mbali hivi ama kwa ukaribu Jabalur Rahma. Karibu yangu hapa nina shekhe maarufu sana katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia kama si yeye tu, hata marehemu baba yake alifariki mwaka 94 mwezi wa kwanza Januari. Alikuwa ni maarufu zaidi katika watu ambao waliutangaza msikiti wa Mtoro. Miongoni mwa hao ni baba yake shekhe. Naomba kwanza yeye mwenyewe ajitambulishe, umfahamu na umaarufu. Shekhe, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio shekhe, habari za safari?
Alhamdulillah,
Safari ina wepesi na uzito.
safari nyepesi, haina uzito wowote.
Alhamdulillah, hii ni ziara yako ya ngapi katika haji?
Hii ziara yangu ya 4.
Naomba tukufahamu.
Jina langu naitwa Muhammad Bakir Kasim bin Juma bin Hamis.
Ni mtoto wa mwamba wa miambani. Shekhe amemwacha shekhe duniani. Mwenyezi Mungu amhifadhi na marhamu shekhe wetu. Naam, shekhe wangu, nieleze basi kwanza hali halisi ikoje katika mji wa Maka? Joto, baridi, kipupo ikoje?
Hali ya mji wa Maka mashallah, joto kali sana. Hali ya hewa sio mbaya sana, lakini joto kali sana.
Joto ni kali sana.
Joto ni kali sana
Ni miaka yote au mwaka huu tu?
miaka yote, ila saa ingine tofautiana. Kuna wakati inakuwa sio kali sana, kuna wakati kali sana. Ndio hali halisi ya mji wa Maka inavyokuwa.
Sawa, naomba nichukue fursa hii utueleze unawaambia nini watu ambao bado mioyo yao ni mizito kuja kwenye haji.
Muhimu sana watu ambao Mungu awapa nafasi, basi mjitahidi mje katika ibada hii na msifikirie kwamba ni gharama na nini. Muhimu mjitoe, kwa sababu ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu aitangaza, na nyie mjitoe.
Nikushukuru Sheikh, tutaongea mengi zaidi Madina inshallah.
Inshallah, jazakumullahu khair. Ahsantum.
Shukrani baba.
Mpaka leo duniani kwenye ngazi za juu inaonekana ni hotuba ya kipekee, ni hotuba ambayo iliweka misimamo. Mojawapo utakuta ile hotuba aliyotaja, kwanza alianza kwa kibwagizo, aliwauliza ni siku gani leo hii? Wakamwambia ni siku kadhaa. Ni mwezi gani huu? Ni mwezi kadhaa. Hapa tulipo wapi? Ni Arafat. Katika mji gani? Wa Makka. Kisha akaanza kusema, kwa hakika damu zenu, mali zenu, nafsi zenu, heshima na hadhi zenu ni vitu hivyo haramu, kama ilivyokuwa haramu katika mji huu wa Maka kufanya visa, kama ilivyokuwa haramu katika mwezi huu kufanya vituko. Kama mnavyojua mwezi huu kufanya visa ni haramu, basi ni haramu kuchezea heshima ya mtu, ukamsema, ukamdogesha unavyotaka mwenyewe, ukamdhalilisha. Ni haramu kumwaga damu ya mtu bila sababu zozote zile. Ni haramu kuchezea mali ya mtu kwa namna yote, kuiba, kunyang'anya, kutapeli kwa namna yote. Kwa kweli aliweka vitu vingi duniani huko, wanasema ni misingi, hata Umoja wa Mataifa hawana vitu vya namna hiyo. Alivisema akiwa hapa, na ndipo hapa iliteremka kauli ya Allah, Alyauma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekamilisha dini yenu. Yale mambo ya msingi yote yako tayari. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimekutimizieni neema zangu za Uislamu.
Waraditu lakumul islama dina, nimekuridhieni dini. Mfumo wa maisha yenu ni Uislamu. Kula kwako, kunywa kwako, kutembea kwako, kuvaa kwako, kuuza kwako, kununua kwako, kucheka kwako, kukasirika kwako, kuendane na mfumo huu wa Allah. Jiulize, ninacheka hapa kweli lipo linalofaa nichekwe au pa kuhuzunika? Nimenuna, nimekasirika. Je, kwa mujibu wa dini hili la kuwa huyu Jafari wa mti mkuu ana pesa ndio la kunifanya mimi nikasirike? Yani vitu vyote ule mfumo wa dini uchukie kwa ajili ya Allah, anataka uchukie kama hapa, lakini pia ufurahie ikiwa Allah. Sasa hivyo vilishuka hapo, na wanadai wafuatiliaji wa mambo tokea tukio hilo na kufa kwake hapa kuzidi siku 82. Baada ya hapo Mtume wa Mwenyezi Mungu akatoweka, kuonesha kwamba ni sheria ambayo haina review. Haya yaliyosemwa hapa hakukutokea aya nyingine zikatengua labda. Sasa yale yaliyosemwa katika speech hiyo ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, kama tungeyafanyia kazi katika maisha yetu sisi, vituo vya polisi vingekuwa vichache na magereza ingekuwa machache sana, lakini pia hata wachawi wasingekuwa na nafasi kubwa. Kwa sababu mara nyingi kurogana utakuchukiana, kaniudhi hata nikoma. Unamwendea kwa mzee Jafari wa mti mkuu, basi akamwambia hilo jambo dogo tu.
Naam.
Sasa kwa kweli hapa mahala ndio maana watu wanaona. Ila sasa ukija hiyo mwezi 9 hata ukimwambia mtu pale huoni, kwa sababu kwa kweli utaona wanaonekana watu tu, huwezi kuona kipande cha ardhi cha wazi.
Sheikh Twaha, samahani, wakati ukiendelea nikuulize swali kwa sababu jamii zetu nyingi za Kiafrika tumetopea kwenye ushirikina. Jabal Rahma, kuna baraka zozote labda ukichukua kijiwe kati ya mfukoni ukasafiri nacho, ama kuna dua maalum ya kuomba hapo?
Haikuthibiti.
Naam.
Mtume Mwenyezi Mungu yeye kama baraka anajua, kama alivyosema mwenyewe, hakukuwa na jambo la kheri la kukurubisheni kwa Mwenyezi Mungu ila nimekubainishieni, na hakuna jambo lolote la hatari la shari ambalo ni hatari kwenu ila nimekubainishieni. Kinachotokea tu ni dhana ya mtu kuona madam alipanda juu hapa pana baraka, ni kudhania, lakini kwa kweli hakuwahi kutamka baraka zozote juu ya mawe ya pale, bali walivyotaja wanavyuoni, hasa ni mtaje mwanachuoni wa Kishafi Imamu Nawawi rahimahullah katika kitabu chake cha Manasik, ana kitabu kinaitwa Al-Idah fi Manasik al-Hajj wal Umra, ametamka waziwazi ni haramu kuhamisha mawe au mchanga kutoka katika hii ardhi tukufu ukapeleka kwingine. Sasa sidhani kuwe na uharamu au umakruhu alafu iwe kuna baraka ndani yake, si rahisi madam vitu hivyo. Na kama ingekuwa vina, wenzetu hao ni wanavyuoni kwa kweli, mbele ya hao wanavyuoni sisi kwa kweli ni wanavyuoni tu mbele ya hao, mbele ya hao sisi ni wanavyuoni.
Mashallah.
Wallahi alazim, hatukavi hata kwenye tundu za vishikizo vya magwanda yao.
Allah.
Sasa wao wameliona hilo. Kwa hiyo jibu ni kwamba hamna utukufu uliobainishwa juu ya yale, inabaki ni dhana ya mtu. Na ndio maana ikitokea umepanda pale, umenusurika, umefaidika kiutalii, lakini kama umeumia utapata dhambi ya kujiumiza.
Mashallah.
Jamani, kuna
Tumshukuru Sheikh. Kama kuna mwenye swali jamani aulize inshallah.
tunaelekezwa kwamba eneo hili kama mnavyoliona